Unajua maana ya jaribu? Jaribu lazima likufishe njia panda, kwamba uende huku au uende huku. Sasa kama Ibrahim alijaribiwa, maanake alikuwa na maamuzi ya kuamua. Nikimnyima Mungu Isaka, nitagombana na Mungu. Sasa ndiye aliyenipa Isaka. Nikimpa Mungu Isaka, nitampoteza Isaka, nitabaki na Mungu. Kwa hiyo ninatakiwa kuamua kati ya hawa wawili nibaki na nani? Haleluya. Sasa Ibrahim akaamua kubaki na Isaka. Na kama aliamua kubaki na Isaka, unajua maana yake nini? Unajua maana yake kitu gani? Wakati ameamua kubaki na Isaka, alikuwa anaenda kumtolea Mungu sadaka inayoitwa Isaka. Tumsifu Yesu Kristo. Inayoitwa Isaka kwa lengo la nini? La kumwonyesha Mungu kwamba kati ya wewe na Isaka, wewe ndio mwenye nafasi kubwa ndani ya moyo wangu. Na kwa sababu hiyo alikuwa aende kutoa sadaka, alikuwa anaenda kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu kwa namna gani? Kumwabudu Mungu kupitia sadaka inayoitwa Isaka. Kwa ajili ya nini? Kumwonyesha Mungu kwamba kati ya wewe na Isaka unayo nafasi kubwa ndani ya moyo wangu kuliko Isaka. Kwa hiyo kama kumwonyesha Mungu na kumweleza juu ya nafasi alionayo moyoni mwako ni kumwabudu. Kwa hiyo Ibrahim hakuwa anaenda kutoa sadaka, ila alikuwa anaenda kumwonyesha Mungu nafasi alionayo kwake. Na alikuwa anaenda kumwonyesha kwa njia gani? Kwa njia ya sadaka inayoitwa Isaka. Lakini hajadaka. Turudi hapo kwenye mstari. Anasema hivi. Anasema hivi. Mstari wa 4, siku ya tatu Ibrahim akainua macho yake akapaona mahali pangali mbali. Ibrahim akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Sio tukatoe sadaka, tukaabudu. Haleluya. Haleluya. Ibrahim kabeba sadaka inayoitwa Isaka, anaenda nayo mlimani, alafu anawaambia vijana wake, kaeni hapa, mimi na kijana tunaenda kule kufanyaje? Kuabudu. Kuabudu maana yake nini? Kumweleza Mungu nafasi aliyonayo kwangu. Naenda kumweleza kwa njia gani? Kwa njia ya sadaka inayoitwa Isaka, kwamba niko tayari kumtoa Isaka ili nibaki na yeye. Kwa hiyo kama niko tayari kumtoa Isaka kama sadaka ili nibaki na Mungu, maana yake ninaenda kumweleza Mungu nafasi aliyonayo kwenye maisha yangu na ndani ya moyo wangu, na kwa sababu hiyo ninaenda kumwabudu na si kumtolea sadaka. Maana yake lengo la Mungu kuja kwangu na kutaka nitoe sadaka inaitwa Isaka ni kwa sababu Mungu anataka nimwabudu kwa kumweleza nafasi aliyonayo ndani ya moyo wangu kwa kupitia sadaka inaitwa Isaka. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Ibrahim hakwenda tu kutoa sadaka, alienda kumwabudu Mungu. Ndio maana aliwaambia vijana, kaeni hapa, mimi na kijana tunaenda kuabudu, alafu tutarudi. Hakusema tunaenda kutoa sadaka, hakusema tunaenda kuomba, alisema tunaenda kuabudu. Sasa muulize, alikuwa anaenda kuabuduje? Kwa njia ya sadaka. Sadaka gani? Isaka. Kwa kufanyaje? Kwa kumwonyesha Mungu kwamba unayo nafasi kubwa kuliko Isaka. Kwa hiyo niko tayari kumtoa Isaka, nibaki na wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna saa Mungu anaweza akaja ndani ya maisha yako na akataka umtolee sadaka, akakupa mwaliko wa utoaji wa sadaka moyoni. Muulize kwanza, unataka nitoe sadaka kwa sababu gani? Kama ni kwa ajili ya kumwabudu, huwa na uhakika atakueleza ya kwamba ninataka uniabudu kwa njia ya sadaka. Maanake sadaka unayoleta mbele zangu ifunue moyo wako, mimi ni nani kwako. Ifunue moyo wako, nina nafasi gani kwako. Ifunue moyo wako mbele zangu ya kwamba nina nafasi gani kwenye maisha yako. Ndio maana ikishafika level ya staili hiyo, Mungu anaweza akakusemesha kutoa sadaka ambayo hukufikiria.
Angekusemesha. Kwa nini? Kuna saa atataka kati ya yeye na hiyo sadaka, nani ana nafasi? Haleluya. Sio mahali pa rahisi. Wakati kuna kipindi nilipigiwa simu na dada mmoja, mama mmoja kutoka mkoani, akaniambia nimesoma kitabu chako cha Mzaliwa wa Kwanza na umeandika mshahara wa kwanza ni malimbuko. Mwanangu alikuwa hana kazi miaka 2, nimemfanyia huduma na haya maombi, amefunguka, amepata kazi. Sasa ndio amepata mshahara wa kwanza. Unataka kuniambia mwalimu tunautoa wote kanisani? Nikamuuliza umeelewaje kwenye kitabu? Akasema nimeelewa tunatoa wote. Nikamuuliza kwa shida iko wapi? Akasema sasa tutaishi. Nikamuuliza miaka 2 mliishi? So kama alikuwa hana kazi miaka 2 na hajafa, unawazaje kwamba akitoa mshahara mwezi mmoja atakufa? Maana ghafla moyo wako umehama kwa Mungu uliyekuwa unamtegemea, umeenda kwenye mshahara. Na ikishaenda kitu cha namna hiyo, Mungu hawezi akabadilishana nafasi yake na pesa, hawezi akabadilishana nafasi yake na mume, hawezi akabadilishana nafasi yake na mtoto, hawezi akabadilishana nafasi yake ndani ya moyo wako na kitu chochote. Ndio maana kikiingia kitu chochote kwenye nafasi ya Mungu ndani ya moyo wako, atakitaka madhabahuni kiwe sadaka. Ndio maana Isaka akichukua nafasi ya Mungu ndani ya moyo wako, wana uhakika Mungu atamuita madhabahuni awe sadaka kwake, si kwa sababu anamtaka Isaka, anautaka moyo wako na nafasi yake ndani ya moyo wako.